Huko tu jana kwa yale tuliyoyapitia kwa sehemu ya kwanza, ambapo ni sehemu inayohusu nasaha kwa vijana, tulijifunza mambo makuu ambayo yalitusaidia kwa hakika, yalilenga hususan namna gani ya kukimbia uovu. Tukajifunza ya kwamba sharti tulinde mioyo yetu na wote wa nyumbani mwake hufurahi, watoto wake pia huishi kwa furaha. Kwa hiyo ni jambo la pekee sana na ni nasaha zilizotuvuta, na sasa niweze kuwakaribisha kwa ajili ya kipindi cha leo. Na kabla ya kuweza kuanza kipindi hiki cha leo cha nasaha za vijana, tuweze kusimama tuombe. Tuombe. Utukuzwe Baba yetu mtakatifu, Mungu mkuu, kwa jinsi unavyotubariki na kutupatia uhai na nafasi ya pekee umetuleta hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunakusihi ututakase na kutujaza Roho yako Mtakatifu anenapo nasi katika vipindi hivi vya nasaha kwa vijana, vikatufanye kuwa wenye nguvu na ushujaa wa kuzidi kukutumikia. Umetuahidi ya kwamba tujapokukumbuka katika ujana wetu tutakuwa na nguvu na kupaa kama tai, na ujana wetu utajazwa nguvu za pekee kukutumikia wewe. Tusaidie sasa tunaposikiza nasaha zako kupitia maandiko yako matakatifu na ambavyo unavyomjalia mtumishi wako kunena nasi. Tusaidie sote na hatimaye tukakuone wewe katika ulimwengu huu na hatimaye katika ulimwengu unaokuja. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi nimkaribishe Mama Deborah Urio ambaye amekuwa akitoa nasaha hizi kwa sehemu ya kwanza na kisha kuendelea na sehemu ya pili. Ni wakumbushe tu wale wote wanaoendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Segerea SDA Church kuendelea kutoa comment na kuendelea kushare, kumkumbusha jirani na ndugu kutufuatilia na kubarikiwa na masomo haya. Karibuni sana na Mungu awe pamoja nanyi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu mwema awabariki sana kwa kujali. Na hiyo ni hatua mojawapo ya kumkaribia Mungu na kufungua mlango aingie. Tunajifunza vijana kuzikimbia tamaa za ujanani. Na tuliona namna ya kukimbia tamaa za ujanani ni kuilinda milango ya fahamu. Unapolinda milango ya fahamu, basi utakuwa unafanya nini? Unazikimbia tamaa za ujanani. Lakini hakuna mwanadamu kwa kawaida mwenye uwezo huo wa kukimbia dhambi. Hatuna huo uwezo wanadamu. Na ndio maana Yesu anataka tufungue mioyo aingie atawale. Yesu anapotawala tu moyo wa mtu, ndipo huyo mtu shetani hatakuwa na nafasi. Sasa katika kuzikimbia tamaa za ujanani, tulijiuliza tamaa za ujanani ni zipi? Tukataja nyingi. Leo kwa muda wetu huu mfupi tunyofoe tamaa moja ya ujanani ambayo kwa kweli inasumbua sana vijana. Inasumbua vijana na kuharibu msingi mzima wa maisha yao. Na si hivyo tu, inaharibu ndoa nyingi. Na hivyo twende tusome pamoja katika Wakorinto wa kwanza 6 na fungu la 18. Wakorinto wa kwanza 6:18, tuone neno la Mungu linasemaje juu ya tamaa hiyo ambayo tutajifunza leo habari zake. Korinto wa kwanza 6:18, neno la Mungu linasema hivi: ikimbieni zinaa. Ikimbieni nini? Anasema ikimbieni zinaa, hasemi acheni zinaa. Kimbia kijana, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu?
Wala ninyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Neno la Mungu linatutaka kukimbia zinaa. Nasema kila dhambi, ukifanya wizi umefanya nje, lakini hii dhambi ya zinaa yenyewe unaifanyia mwili wako. Anasema hatujui ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Aha, kumbe ndio maana hatumwagiwi Roho Mtakatifu, kwa sababu hawezi kukaa kwenye miili michafu. Vijana wengi leo zinaa inawatesa. Inawatesa wengine hata bila sababu, inawatesa kwa kusudi. Kijana anajihatarisha, ana mazingira hatarishi, anajikuta ameingia kwenye zinaa. Neno la Mungu linakataza kabisa. Wakolosai 3 fungu la 5 pia anasisitiza hilo jambo. Mafungu yako mengi sana yanayokataza mambo hayo. Wakolosai 3 na lile fungu la 5, neno la Mungu linasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Ni vipi hivyo? Anataja uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani. Alafu anasemaje tena? Ndiyo ibada ya sanamu. Kumbe uasherati nayo ni ibada ya sanamu. Na unajua kwa nini inakuwa ibada? Halo? Unajua kwa nini inageuka kuwa ibada? Kile unachokipenda kuliko Mungu iko si ni ibada? Si ndio eh? Sasa kwa kawaida uasherati vijana huwa wanadanganyana, wanaambiana na kupenda. Anaweza asije hapa kwenye zoezi kama ni la kwaya, au hata akija hapa harudi nyumbani. Na bahati mbaya sana dhambi hii ya zinaa yenyewe hakuna anayefanya dhambi hiyo moja tu. Ukishakuwa unafanya zinaa, unafanya na dhambi nyingine jirani yake, rafiki yake anaitwa uongo. Lazima uwe muongo. Ulikuwa wapi wewe Ana? Mama, nilikuwa hapo hapo, nilikuwa hapo tu. Hivi kweli alikuwa hapo tu? Lazima uwe muongo pia. Mama, mimi naenda kule kanisani leo amesema tuende. Kwa hiyo unatoka mapema. Ibada ya sanamu. Kumbe uasherati nayo ni ibada ya sanamu. Na sasa ukiwa kwenye ibada ya sanamu, ukiwa muabudu sanamu, huna nafasi kwa Mungu. Wewe utakuwa huna nafasi kwa Mungu. Leo ninapenda tuijadili hii habari, kwa sababu ndicho kinachofanya ndoa nyingi sio tamu. Watu wanakuja hapa mbele wamevaa shera na suti, na mchungaji wa watu maskini, mtumishi wa Mungu huyu kwa uaminifu anasema, Mungu wabariki vijana hawa, wamekuheshimu mpaka siku ya leo, na wakati huo huo mshakula dengu. Hivi kweli mmemheshimu Mungu? Na wauliza, akitamka hayo maneno yanawawia baraka laana? Sasa simseme wenyewe, mbona sasa? Kwani mimi nimewaambia mfungue mafungu, mbona mnaangalia kwenye Biblia zenu? Simu niangalie. Inakuwa laana. Tumewaimbia kiweri weri, chakwejeoni, tukitoka hapo kumbe hamna kitu. Bahati mbaya Mungu mlimuacha, misingi mliharibu, tukienda ukumbini tunaharibu zaidi. Sasa hivi ndoa zetu ni hatari sana. Unajua kuna kitu hamjui vijana. Ndoa sio kama vile mnavyofikiria. Ni taasisi ya Mungu, ni kitu kitakatifu. Tunapaswa kukiheshimu katika kila hatua. Tukienda ukumbini ndipo mambo yanakuwa worse, tunaharibu kabisa. Mnachezaga nini ile inaitwa? Simtaje wenyewe mnaijua nini? Kwaito. Ni wapi na wapi wewe msafiri wa mbinguni na kwaito wewe? Mnaleta na champagne mnafungua ili nini? Msiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Maana ukiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Rahisi tu. Kwani wewe ukija kufunga ndoa yako takatifu ukarudi nyumbani kwako, sasa tatizo ni hili. Mungu ndiye mwanzilishi wa hii taasisi, ndiye muasisi wa taasisi ya ndoa.
Ni chombo chake kitakatifu. Kumbuka ya kwamba ilikuwepo kabla ya dhambi kuingia. Sasa wewe unapoingia kwenye hiyo taasisi, unamweka Mungu pembeni. Unafanya mambo yako. Katika hii kichombo kinachoitwa ndoa, katika bahari yenye mamba na nyangumi na wanyama wote wa baharini wale wakali, utapita vipi? Utasurvive namna gani? Yesu akiwa chomboni, chombo kisalama. Ndicho ninachotaka kuambia. Yesu akiwa chomboni, chombo ni salama. Hata kama bahari itasukasuka, hakitazama, na wahakikishia. Si mnakumbuka kilichowatokea wanafunzi? Mpaka wakashangaa, wakasema huyu ni mtu wa namna gani? Hata pepo na bahari za mtii. Huyo ndio tunamtaka tuwe naye. Kila hatua kijana unakuwa na yeye. Katika hatua zote za kuposa, posa kitakatifu. Ngoja leo tutaangalia mfano wa mtu aliyeposa kwenye Biblia. Tuone kwani yeye aliposaje. Yusufu. Hebu twende tukamwangalie ni Yusufu. Si mnamjua Yusufu? Yusufu alimposa bikira anayeitwa nani? Mariamu. Na alipomposa yule binti, Biblia imesema vizuri sana. Siku hizi watu wakishachumbiana tu wanahalalishiana yale mambo ambayo unajua kila jambo na wakati wake. Yako mambo ambayo mkiwa katika hatua ya kwanza kabisa ya urafiki tu hampaswi kuyafanya. Yaani mkiwa katika hatua ya urafiki hampaswi kufanya mambo ambayo mlipaswa muyafanye mkiwa katika hatua ya uchumba. Vivyo hivyo mkiwa katika hali ya uchumba kuna mambo hamtakiwi kuyafanya ambayo yako katika hatua ile ya ndoa. Sasa watu wengi hata hatua hii ya kwanza hawafiki. Wanachofanya wao from nowhere, anasema huyu ni mchumba wangu. Mimi vijana wengi huwa nawaambia nitakuzaba vibao. Wewe huyo mpaka afike kuwa mchumba wako, kwenu wanamfahamu? Umeshaenda kujitambulisha? Sasa anakuwaje mchumba wako? Muda wetu hautoshi. Lakini kesho muwahi ili ndio tuanze hapo vizuri. Sasa hapa ninajibu swali ambalo nimeulizwa, ndio somo hili. Ni lazima muende katika kila hatua. Kijana mwaminifu atasubiri mpaka wakati wake ufike. Tunasoma katika Mathayo 1 na fungu la 18. Alafu tutasoma fungu la 25. Neno la Mungu linasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana. Mmesikia hilo neno? Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake Yesu alikuwa ameposwa. Yaani mpaka kila mtu amejua kwamba yule pale amemposa yule pale. Hilo lilijulikana. Pale Uyahudi palijulikana kwamba yule mwanamwali yule amechumbiwa na Yusufu. Ikajulikana. Lakini hiyo haikuwapa nafasi ya wao kwenda kufanya mambo ambayo hayawahusu. Biblia inasema kabla hawajakaribiana. Umesikia hilo neno? Eti wewe wala huna hata mpango wa kumuoa, lakini ushamkaribia. Na kwa kufanya namna hiyo unaweka msingi wa matope kwenye nyumba ambayo unatakiwa uijenge iwe imara. Hawakukaribiana, ni mchumba wake. Fungu la 25. Aha. Katika hii habari inawezekana kuna mtu hajawahi isoma. Wakati hawajakaribiana, Yusufu anagundua kwamba huyu binti mrembo ni namna gani? Mjamzito. Biblia inasema kwa vile Yusufu alivyokuwa mtu wa haki. Mtu wa namna gani? Ninyi vijana, ikitokea binti umemposa, mambo yakaharibika, usimtangazie mambo ya aibu. Wewe si mtu wa haki kama unamdhalilisha msichana. Msimuone vile yule yuko hivi na hivi. Watu wa Mungu hawafanyi hivyo. Yusufu, Biblia inasema kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, akaazimia kumuacha kimya kimya. Ndipo malaika akatumwa kwa Yusufu, akaambiwa usimwache, kwa kuwa mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sasa fungu la 25 anasema hivi. Fungu la 24. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake nani? Yesu. Alimchukua lakini hakufanya nini? Bado hakumjua. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amebeba kitakatifu. Kuna kitu hamjui vijana. Watu wa zamani walikuwa wanakula vyakula bora vyenye nguvu. Na hivyo ina maana watu wa kale walikuwa na nguvu, zile nguvu zile ambazo vijana zinawasumbua zile, wenyewe walikuwa nazo za maana. Lakini bado hakumgusa huyu binti. Sasa mimi sielewi vijana wa leo, nguvu zenyewe ni za kubahatisha, halafu unaharibu sasa hivi. Si usubiri mpaka ukija kuoa wewe, nguvu zenyewe za shida, subiri. Unavimalizia sasa hivi utafanyaje? Subiri. Mambo mazuri hayataki haraka. Subiri. Yusufu hakumjua Mariamu. Nimezoea kuambia hivi vijana. Nilifundisha hilo makambi mwaka jana Dodoma, Dodoma Kati, kwenye kipindi cha vijana kule. Ikamtokea mtu mara mbili. Huyu kijana kama asingekuwa mwaminifu kwa Mungu yangemkuta. Watu wengi, wanaume wengi yanawakuta haya. Mara nyingi wanaume wale ambao ni wakware wakware, watoto wa kwanza sio wao. Kwa nini sio wao? Wewe umezoea kuonja onja. Sawa eh? Unajua kuna mabinti anampenda kijana fulani, alafu kijana yule anaonekana kama hana mpango pango hivi, yani ueleweki. Ushamtamkia ndio, lakini ueleweki, mwaka mwaka, miaka inapita umueleweki. Kwa hiyo binti huyu anasema we subiri, huyo nitakukomesha. Anaenda kupata mimba kwingine, alafu anakuja kwako pia, alafu anasema mimi hapa siku zangu sizioni. Na wewe ulivyo mtu wa haki unasema sasa mtoto wangu azaliwe nje ya ndoa? Hapana, kwa kweli acha tu nimuoe. Swali, usingemkaribia huyo mtu angekubabatiza? Angekubabatiza? Asingeweza. Lakini anakubabatiza kwa sababu mwenyewe unapenda kuonja. Mabinti wengi akipata kijana ambaye hayo mambo hayataki, wanamuacha. Hiyo nimekutana nayo mahali pengi sana. Wasichana wengi anapenda kijana anapomuapproach basi waende kwenye hiyo hatua, eti ndo anaamini kwamba anapendwa. Yaani wewe unajigeuza kuwa mchuzi unaoonjwa chumvi kama imo au hamna. Mbona ukajishusha utu wako we binti? Binti anayekubali kuonjwa onjwa hawezi kuwa mama wa maana. Na unajua pia hamtaaminika, hutaaminika. Baba hataaminika mkioana, mama hataaminika. Mtaaminika vipi wakati mlikuwa maji mara moja wote wawili? Halo, ni lazima uaminike kwa huyo unayemposa. Unakuwa mwanaume mwenye busara hata kabla hujaoa. Kwa hiyo unajiwekea misimamo, unajiwekea kinga, unakimbia. Biblia imesema hapa ikimbieni zinaa. Sasa unawezaje kuikimbia zinaa? Huyu binti ni mchumba wako, huyu kijana ni mchumba wako kweli, kanisa linajua, wazazi wanajua. Sawa eh? Kanisa linajua, wazazi wanafanya nini? Wanajua, maana mmeshatoa na posa na kila kitu, mnasubiri tu ndoa. Kwa hiyo ni lazima muwe mnakutana, mnapanga mipango, sivyo? Sasa tatizo liko hapo. Biblia inaposema ikimbie zinaa, ina maana ondoa namna ya vile vishawishi vyote vitakavyowaingiza kwenye hilo jambo. Msikutane bila kuwa na sababu maalum. Yaani, sasa hivi kuna simu. Habari za asubuhi, umeamkaje? Salama, nakuja kukutembelea. Unakuja kunitembelea? Unasemaje? Ah, nakuja tu kukutembelea. Yaani ili tufanyeje? Kwa sababu anakutembelea ili nini? Si mmeshaongea kwenye simu? Msikutane bila kuwa na sababu yoyote. Haya, mnakutana kwenye chumba, mko wawili, hakuna ajenda. Habari za hapa nzuri, leo umeenda chuo au leo umeenda kazini? Nimeenda. Au unaendeleaje? Naendelea vizuri. Yanaisha.
Anaanzia pale pale tena alipoishia. Vipi, haujambo? Maana hakuna cha kuzungumza. Mwisho wake anaanza, wewe una macho mazuri. Na sisi wanawake tuna tatizo moja baya, wanawake. Wanaume mjue, mwanamke ukitaka umpatie, umkomeshe, msifie. Yaani sisi wenzenu tukisifiwa, hey. Yaani miguu hata kusimama haisimami, miguu inatetemeka. Miguu inatetemeka sisi wanawake ukisifiwa. Ndio hivyo tu. Yaani wewe una macho mazuri. Alikuwa amekaa pale anahama. Sushasema Mwambie asante. Na ndio maana nikifundisha malezi na waambia wazazi, baba, mpende binti yako mpaka ajue. Mpende binti yako mpaka ajue, msifie. Binti yangu una macho mazuri. Binti yangu una midomo mizuri sana. Wakware watakapokuja kumwambia eti una midomo mizuri, mpenzi wake wa kwanza ambaye ni baba yake alimwambia, hata haimshtui. Mwambie binti yako utakapo oa we kijana, mwambie binti yako, binti yangu we ni mzuri sana, nakupenda. We ni binti mzuri sana. Nataka usome, ukue, usome, uwe daktari mwanangu. Inamuingia hapa haitoki. Baba ameniambia ananipenda. Baba amesema mimi ni mzuri. Msifie bila kuogopa. Mwangalie kwenye mboni za macho hivi, msifie. Inamuingia kinga kwake sana. Wakati huo unafanya naye urafiki wa ndani binti yako. Mama vivyo hivyo, binti utakapokuwa mama, mtoto wako wa kiume mpende. Unamwangalia kwenye mboni za macho, unamwambia nakupenda mwanangu. Mimi nimezoea mpaka leo. Hata kama Dorcas anamwambia Heri nakupenda, hata mimi pia tukiongea kwenye simu namwambia nakupenda mwanangu. Nimezoea kuambia hivi watoto wangu, nakupenda mwanangu. Ikimbie zinaa. Usikutane na mtu bila sababu. Ngoja, kuna kijana mmoja Mithali anasema anamuita mpumbavu. Ngoja tumsome huyu kijana mpumbavu, yuko hapa kwenye Biblia. Ngoja tuone kwa nini huyu kijana ameitwa mpumbavu. Katika Mithali 7 na fungu, tuanzie fungu la 6. Ukisoma mafungu ya juu anaeleza namna ambavyo unaweza kulindwa na mwanamke asiye na akili. Sawa eh? Sasa mimi nataka tuanze fungu la 6. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Natazama mwanamke kahaba mwenye mavazi ya kikahaba akamkuta. Huyu kijana Biblia inasema alikuwa hana akili, mjinga. Kwa nini? Alikuwa anatembea usiku na hakuwa na ajenda ya kutembea usiku. Kwa sababu kama unatoka unaenda mahali inajulikana, hata muda njiani hutakubali kuupoteza, sivyo? Lakini kama hujui, yani umekaa nyumbani unasema, ah, niko bored bwana, ngoja niende kwa John. Sawa eh? Si uko bored. Kwa hiyo njiani chochote utakachokutana nacho hautajali kwamba unapoteza muda, maana hata hivyo huna cha kufanya. Yule kijana akaanguka. Biblia inamuita yule kijana mjinga, kijana mjinga asiyekuwa na akili. Hana akili, Biblia inamuita. Na kwa nini hana akili? Hana akili kwa sababu fungu la 32, 6:32 inasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Halo, Biblia inasema mtu azinie na mwanamke ana akili nyingi sana. Hana kabisa. Halafu wewe msichana unamtegatega kijana wa watu ili muanguke kwenye dhambi, alafu unaolewa naye, alafu baadaye unakuja kutusumbua kusuluhisha ndoa. Uliolewa na mwanaume ambaye hana akili, wewe mwenyewe mnatusumbua kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, na mlizini ndipo mkaoana. Ina maana umeolewa na mtu ambaye namna gani? Hana akili. Sasa kama ukiolewa na mwanaume ambaye hana akili, mtaishije hata hivyo? Mimi naomba mniombee, mniombee kwa sababu mme wangu mniombee.
Unalilia huku ulikoangukia wewe, badala uangalie kule ulikojikwaa. Angalia kule ulikojikwaa ni wapi. Unaweza usielewe, lakini binti akiheshimu mwili wake hata ruhusu mtu fulani amchezee. Na ndiyo maana wasichana wengi mvulana akimuacha anapata ugonjwa wa pressure, anaenda kulazwa. Mimi nataka kunywa sumu nife. Kufa. Mjinga wewe. Yaani mama yako umuonee huruma, baba yako umuonee huruma, unamuonea huruma huyo kijana ambaye mmekutana tu ukubwani. Na unajua kwa nini huwa inaumiza sana? Kama umeshamuonjesha. Lakini kijana imefika mahali anataka kukuacha, huna chako ulichompa. Hivi utaumia? Nafasi iko wazi baba, kwa sababu wewe bado unadai, bado binti una wengi. Lakini sasa ulishamuonjesha. Kama kuna binti hapa na wewe unayenitazama huko, kama huwa unaonjwa, ushindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akupe nguvu na uwezo wa kutokukubali kuonjwa onjwa. Ni binti gani atakayekuwa mama mwema anayeonjwa onjwa? Yaani wewe kidogo tu unakubali kuonjwa? Hapana. Na ninyi vijana, acheni kuonja onja. Mtakuja kuonja na mengine ambayo havionjwi. Vingine vina sumu. Vingine vina sumu. Unaonja kumbe kina sumu. Hata hivyo, mtoto wangu wa kiume, kijana wangu, Biblia inasema utakuwa huna akili. Huna akili. Kwa sababu unafanya jambo litakalo kuangamiza mwenyewe na litaangamiza ndoa yako baadaye. Hamuaminiani tena. Uwe ni mzee wa kanisa, kijana mwadilifu, lakini ni mzee wa kanisa. Umechaguliwa baada ya kuoa, umesimama vizuri, mzee wa kanisa. Wazee wa kanisa si wao wanachelewa kurudi nyumbani? Umetoka kabisa kanisani, lakini hakuamini. Wewe ni shemasi, umetoka kuandaa meza ya Bwana, umechelewa, hakuamini kwa sababu ya mambo yale mliokuwa mnafanya kule. Unahafifisha kazi ya Mungu. Hakupi nafasi ya wewe kumtumikia Mungu ipasavyo. Ikimbie zinaa, Biblia inasema. Tumeona Yusufu alimposa Mariamu, lakini hawakukaribiana. Alikuwa amelipa mahari, kila kitu amefanya. Kama ni zawadi hizo zinazotakiwa amelipa, lakini hawajakaribiana. Sasa swali, kama ingekuwa Mariamu na Yusufu, na isingewezekana kwa sababu Yesu alipaswa azaliwe kwa bikira. Kwa hiyo, na nimezoea kuuliza wasichana, hivi kama ilikuwa Yesu azaliwe leo, Yesu angezaliwa kwa msichana gani kwenye dunia hii? Ambayo watoto kuanzia darasa la 4, la kwanza, la pili hawana kitu. Hivi ingekuwaje? Ingekuwa balaa. Lakini Yusufu asingeweza. Sasa tuchukue kwamba hiyo sharti la kuwa bikira halipo. Kama Yusufu angeonja, angewezaje kutaka kumwacha Mariamu? Si isingewezekana? Angechafua ukoo, yeye angesema mtoto ni wake, kumbe mtoto wa Roho Mtakatifu. Sasa unaona isingewezekana. Simama imara kijana. Tumejifunza, jenga misingi, linda misingi, usiharibu msingi. Tukajifunza chukua nira wakati wa ujana huu. Mimi nataka kuja kuwa baba wa maana. Na unajua wewe utakachofanya, unaweza ukafanya hivi siri, mambo yakaenda, mkaja hapa mkatudanganya danganya, mkafunga ndoa yenu safi. Kimbembe kinakuja watoto utakaowazaa. Nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Wakati huo ndio ushakuwa mzee wa kanisa sasa. Binti haeleweki. Kijana wako haeleweki. Yaani mimi mtoto amenishinda. Na kidogo shetani anakukumbusha wewe, acha hizo, wewe mwenyewe umesahau ulivyokuwa. Basi unajikuta unakuwa mpole. Weka misingi mpaka ya uzao wako kwa wewe kusimama imara. Na Mungu hakutuacha. Mungu hakutuacha wenyewe. Anasema hakutuacha yatima. Roho Mtakatifu tunaye. Ngoja nikusomee kitu hapa dakika moja, maana muda wetu umeisha. Sikiliza hiki kitu Mungu anachosema. Isaya 5. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari ya shamba lake la mzabibu.
Anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Kila kitu Mungu ametufanyia cha sisi kuzaa matunda vijana. Amekupa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Unapomkumbatia Roho Mtakatifu, unapokazana kusoma neno la Mungu, neno la Mungu kazi yake linatakasa na kukuonesha kama vile kioo. Neno la Mungu watakase kwa ile kweli. Yohana anasema neno lako ndio kweli. Neno la Mungu linakutakasa. Namna ambavyo usomi neno la Mungu ndivyo unavyozidi kuchafuka. Soma neno la Mungu utakasike. Mungu ametupa neno lake. Simu yake hakuna mahali utapiga iko bize. Hapana, simu ya mbinguni iko tu. Ipo tu. Piga simu. Umenaswa kwenye jaribu, piga simu. Zaburi ya 50:15, piga hiyo simu hiyo. Ukaniite. Muite hata kwenye majaribu. Unajua tulio wengi hatumuiti Mungu kwenye majaribu. Tunamuita Mungu kwenye shida zetu, labda ugonjwa, uchumi. Lakini kwamba jaribu limekukolea, humuiti Mungu. Mwite Mungu. Leo tunaishia hapo. Kesho tunaendelea. Lakini basi leo niwape zawadi hii. Zawadi ya swali au nyongeza. Haya, karibu.
Anakuwa na uhakika wa maisha. Lakini pia kwa vile vile kijana pia anatakiwa pia ajihakikishie yule aliye naye kwamba ni sahihi. Sasa kuna changamoto moja inatokea especially kwa rika la vijana. Unakuta binti hawezi kukubali kudeti na mtu asiyefahamu kijana anaishi wapi, maisha yake yakoje. Sawa eh? Atataka afike wa kijana, pakague, vipi ana vitu anavyovitaka. Sasa je, kuna uwezekano wa kwamba tunaweza tukadeti, yani tukawa na mahusiano ya urafiki kwenda kwenye uchumba na kuoana pasipo kufika, labda binti asifike kwangu au mimi nisifike kwa binti na maisha yakaendelea hivyo?
Sikumbuki kama nimesema msitembeleane. Nimesema hivyo? Sijasema tembeleaneni. Ni lazima uende. Mabinti wengi sana wameolewa na kijana ambaye hana pa kulala. Mimi hiyo nina ushuhuda. Yaani mtembeleane mkiwa na ajenda maalum. Ninakuja kukusalimu kuona unapoishi. Hiyo inaruhusiwa. Sawa? Tatizo linalowakumba ni hili. Ni lile la Danieli 1:8. Hamuazimu moyoni. Unaazimu moyoni kwamba hakuna kitu kitatokea kati yetu mpaka ndoa. Ninakwenda kumtembelea yule mvulana. Kuna shida gani? Sisi wenzenu zamani tulikuwa tunaenda wasichana wawili. Nimewatajia jana habari ya pacha wangu. Nilikuwa naenda naye sana kwa mchumba wangu Urio sana. Tunaenda wawili. Sasa hivi hiyo habari ya wawili dunia imeharibika. Yule rafiki yako atakupindua, utakuta uchumba umehamia kwake, kwako umekufa. Hilo nalo ni tatizo jingine. Kwa hiyo si vibaya, nenda kaangalia anapoishi, lakini muwe na mipaka. Unaenda kuna kochi sijui au kuna kiti cha plastiki kama vile viwili au kimoja tu. Basi yeye mwenye nyumba na akae kitandani, wewe ukae kwenye kiti. Hana hata kiti cha kukaa. Basi sawa, mwingine anakaa kona hii, mwingine anakaa kona ile, kwa sababu moto ukishika moto lazima utaungua. Ukisogeza sumaku zinafanya nini? Zinavutana. Ngoja niwaambie kitu ambacho hamjui. Baba zenu wametuoa mama zenu miaka mingi na tumezeeka, sivyo? Lakini hawezi kukuangalia macho tu hivi. Sasa wewe ambaye bado ni mdogo, damu inachemka, si unataka kujiingiza kwenye moto wa bure? Kwa hiyo hapa ni kuazimia moyoni, Azimu moyoni kutokutenda dhambi. Hivyo tu. Ni kweli nakupenda, lakini hebu tumwalike Mungu katika uhusiano wetu. Unajua safari ya ndoa ni ndefu sana kuliko mnavyofikiri. Miaka tunayoishi na wazazi wetu ni mifupi kuliko ile tunayoishi kwenye ndoa. Nimewaambia mwaka huu ni wa 31 kwenye ndoa yangu. Kwani mimi nilikaa na wazazi wangu hiyo miaka yote? Si hapana. Lakini ona sasa, kama ndoa inasumbua kwa miaka 31 utakuwaje? Si ni mateso? Na kuna watu watakosa mbingu kwa ajili tu ya ndoa. Mambo hayaendi. Na kama kwenye ndoa mambo hayaendi, kwenye familia sasa inahamia kwenye familia ambao kwenye watoto, kwa watoto mambo hayaendi. Ni lazima katika hatua za mwanzo, ni lazima Mungu awepo katika uhusiano wenu. Mama White mtumishi wa Mungu anaandika, anatuambia ni heri kuvunja uchumba kuliko ndoa. Vijana wengi anaona ngoja tu aende hivyo hivyo, anaona kabisa kuna kasoro. Mwaka mmoja, miaka miwili, ndoa inavunjika. Ni afadhali mngevunja katika wakati wa uchumba. Una nafasi ya kuoa mwingine, ana nafasi ya kuolewa na mwingine. Using'ang'anie uhusiano. Kwa hiyo tembeleaneni, wala si vibaya, nendeni. Nenda kamtembelee, lakini muwe na ajenda maalum ya kujadili. Kama unaenda ili uende ukaone anapokaa, nenda. Unaenda usiku. Sikiliza sasa. Unaenda usiku tena umevaa nguo za ajabu. Unasema ngoja nitokelezee. Ngoja aende akanione kwamba mimi mzuri. Kwa hiyo unavaa mwenyewe, matiti yote yako wazi kama nilivyosema, alafu kinguo kiko hapa. Mapaja yote yako wazi, alafu yanameremeta. Eti unaenda kumtega, utategeka mwenyewe. Kwa sababu watu huwa wasemi huyu kijana malaya. Mmeshawahi sikia? Watu wanasemaje? Ah, huyo binti mzuri lakini wahovyo. Unaona unavyopata hasara. Na ukifanya hivyo watajua tu watu, utajiharibia. Kesho tunaendelea hapa hapa tulipoishia. Kwani wewe ni kijana unataka kutuchokoza? Ni kijana? Eh? Eh? Aya, karibu. Karibu mtu wa Mungu, barikiwa.
Yaani changamoto iliyopo mimi ninayoiona, kwa sababu nitakapomruhusu hadi kuja hadi moja kwa moja, unajua hatujawa wakamilifu, japokuwa kwamba tusiyachochee mapenzi wala tusiyaamshe. Shida iliyopo kubwa ni kwamba, ndio maana na Biblia inasema usitutie majaribuni. Shetani tunajua yuko kazini. Mimi labda ndio kunitembelea, kwa nini hata asije hata na mdogo wake ambaye hawezi hata akampiku, wakaja naye ili kwa sababu rafiki tunaona kwamba anaweza akampindua. Mimi labda anaweza akaja, labda jinsi ambavyo nilivyomuona huyu kwa leo, tumeshakubaliana, amekuja na rafiki yake aliyekuja naye ni mzuri kuliko ya hapo, ni kweli anaweza kapindua. Je, kwa nini asije na dada yake
Amina.
au hata mdogo wake tu? Kwa sababu kwenye familia tunajua kwamba unaweza kukuta ni dada lakini ana kaka yake hapo akiume, wanaelewana, wanashibana kweli kweli. Kwa nini hata asije naye? Mambo ya namna hiyo. Mimi naona hiyo ndo ambayo inaweza kuwa ni nzuri zaidi.
Umesikia huo ushauri? Chukua mdogo wako ufanye nini? Chukua ndugu yako yeyote uende naye. Kuna mambo yenu mnataka kujadili tu wawili. Sidhani kama mnaweza mkafanya ujinga, mlango uko wazi na yule mtu yuko hapo nje labda. Si haiwezekani. Lakini kama ameshaona kwako na sasa mnataka kuzungumza, endeni nyumbani. Zamani tulikuwa tunaenda kwenye nyumba za wachungaji, nyumba za wazee wa kanisa, nyumba za mashemasi. Kanisani kama hivi mnatoa viti mnaweka pale, mnajadili mambo yenu, hakuna shida yeyote. Vumilieni kwa muda mfupi ili Mungu awe na ninyi katika mahusiano yenu. Sisi jamani, Mungu ametuita, enendeni. Tumeitwa tufanye kazi za uinjilisti, hatujaitwa kusuluhisha ndoa ambazo mnazibomoa wenyewe. Tunakalia makesi ya mandoa badala twende kupeleka injili. Ndio maana sasa tunasema kama mwenye haki akiharibu misingi, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Usiharibu msingi, lakini kimbia tamaa za ujanani.
Na leo tumegusa tamaa ambayo kesho tutaendelea zinaa. Ikimbieni zinaa, Biblia inasema. Mwenyekiti, karibu. Kesho tutaendelea hapa hapa, lakini leo nusu saa nzima tuliiharibu. Kesho tuwahi.
Asante sana, nashukuru mseminishaji Mama Deborah Urio kwa jinsi ulivyoweza kutupatia ujumbe wa pekee na nasaha njema kwa ustawi mwema wa vijana. Na nipende tu kuwashukuru nyote mnaoendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, na niweze kupitia jumbe fupi kidogo kabla ya kuweza kuendelea na kipindi cha mwisho tunapotamatisha kwa njia ya ombi. Na ninamshukuru sana ndugu yetu huyu anaitwa Upendo TV, anasema amina, nabarikiwa nikiwa Kataa. Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana ndugu yetu Upendo, endelea kutufuatilia na uwe mbaraka zaidi pale ulipo, kuwakaribisha majirani na rafiki zako. Mwingine huyu anasema ni Shadia Thini, anasema nabarikiwa mno nikiwa ofisini. Asante sana ndugu yetu Shadia hapo ofisini, Mungu akubariki, na tunakuomba uendelee kuwaalika na ndugu pia ukiwa hapo ofisini uwe mbaraka pia kwa hao wanaokuwa jirani na wewe, maana wahenga walisema kizuri kula na mwenzako. Basi tunashukuru sana tunapoendelea na vipindi hivi. Niweze kumwalika kijana mmoja kwa ajili ya ombi la kusitisha huduma hii ambayo ni nasaha kwa vijana. Nasaha kwa vijana. Tunapoingia sehemu ya pili, nimlete kwenu Mikdadi Kiana kwa ajili ya ombi. Mikdadi Kiana, asante. Basi nitamleta kaka mmoja hapa. Yeye atatuwakilisha kwa Bwana. Karibu kaka. Jirani. Ndio, nimkaribishe kaka hapo kwa ajili ya ombi, na atatuongoza kumwomba Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwezesha vijana kuwa mashahidi na mashujaa wa imani. Mithali 23 mstari wa 26 inasema, mwanangu nipe moyo wako na uzifurahie njia zangu, na macho yako yazifurahie njia zangu. Kwa hiyo tunapompatia Mungu mioyo yetu, tunapompatia Mungu mioyo yetu, anaendelea kutubariki. Basi Roho Mtakatifu ni ombi letu kwa ajili ya vijana. Kaka, asante sana unapojongea, tutatuongoza kuomba kwa Mungu wetu awajalie vijana uwezo wa Roho Mtakatifu ili wazidi kuwa waaminifu wakimtumikia yeye siku zote na kupinga anasa za uovu. Asante sana, na mara tu baada ya ombi hili nitamkaribisha kwenu mzee wa kanisa Elder Richard Mwakalindile kwa ajili ya wimbo. Asanteni, karibu sana.
Okay, tusimame tuombe. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya somo lililopita. Tunaomba yale yote yaliyofundishwa na mtumishi wako yakapate kuwa mwongozo katika maisha ya ujana. Roho wako ayaandike katika vibao vya mioyo yetu, tukaishi sawa sana mapenzi yako na maisha yetu yakapate kulitukuza jina lako. Imarisha familia zetu, imarisha mahusiano yetu, na kila hatua ya maisha yetu ikaongozwe na mwanga wa nuru yako. Tuongoze katika kipindi kinachofuata, na yote yatakayofundishwa hapa pia yakawe msaada na kutusogeza karibu na msalaba wa Yesu Kristo. Tunaamini umetusikia na yote yamekwisha kutendeka kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amina.
Asante sana kwa kaka kwa ombi zuri, na ni wakati ambapo tunajiandaa kwa ajili ya kuanza kipindi sehemu ya pili, ambapo tunapata somo la pekee litakalogusa maisha ya familia. Kwa kumbukizi tu, kwa jana tuliangalia nafasi na wajibu wa mwanamume katika kuijenga na kuistawisha familia yake. Tukapitia mambo makuu matano kama sio sita ambayo yalitajwa yakitukumbusha wanaume hawapaswa wafanye nini kwa ajili ya ustawi mwema wa familia zao. Maneno hayo ni mojawapo kuwa kuhani wa familia. Yeye ni kuhani wa familia. Jambo la pili, yeye ni muonaji, anatia maono ya familia. Na mengine zaidi, Na hatimaye tukapata ombi, na maombi yaliyopandwa jana, yaliyoombwa kwa Mungu wetu ni kuombea wanaume wawapende wake zao. Jambo la pili, tukawaombea wanaume hawa wazidi kuwa na kutambua uwezo wao na nafasi na wajibu wao katika familia zao, kwa sababu familia ni msingi bora wa jamii na kanisa na nchi kwa ujumla. Hivyo leo tutaendelea na sehemu ya upande wa pili baada ya kuangalia kina mama, kina baba kwa jana. Leo tutaangalia kina mama, nafasi yao na wajibu wao katika familia zao ni upi. Natumaini hautakaa mbali, utaendelea kutufuatilia, na tutashukuru pia kutupatia jumbe zako ambazo zitatujumuisha kwa pamoja na kuwa mbaraka kwa siku ya leo. Mbele yetu tutaendelea na somo hili, na kabla na baada tu ya wimbo kutoka kwa Richard Mwakalindile tutasimama na wimbo wetu mkuu ambapo tutaongozwa na kiongozi wa nyimbo, na mara tu baada ya wimbo huo tutapata ombi kutoka kwa mzee wetu Ebdon Kananga. Atatupatia ombi na ombi hilo litatupatia nafasi rasmi kuendelea na kipindi kwa siku ya leo. Nizidi tu kualika wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao kupitia YouTube channel yetu kuzidi kusambaza ujumbe huu, kualika majirani, hata kusambaza link ya mafundisho haya kwa rafiki, ndugu ama jamaa popote pale alipo, kwa ajili ya kupata baraka wa pekee kupitia masomo haya ya kaya na familia. Leo ikiwa siku ya tatu, tuna mfululizo wa masomo haya ya pekee ambayo ni baraka kwako na kwa familia yako. Hakika Mungu atakubariki sana unapoendelea kufanya hivyo. Asante. Basi ni mlete kwenu Elder Richard Mwakalindile kwa wimbo. Asanteni. Unaye Michael Msombwa, msimamizi wa ratiba ya leo.
Lawama tele kwa mkeo, ati anakuzingua, umechoka ende zake, umemwambia habadiliki. Mume wako umemchoka, kila siku ni yule yule. Mmejaribu kusuruhisha, kila sehemu imeshindikana. Marafiki hawaelewi, unataka badilike wao, unataka wawe vinyonga, wabadilike kukufuata wewe, wawe kama mbala mwezi, leo wazima, kesho vipande. Adonea mama, shida ni wewe. Change the world by changing yourself now. Change the world by changing yourself now. You can change your family. You can change your destiny. You can change your world now. If you change yourself now. You can change your family. You can change your destiny. You can change your world now. If you change yourself now. Unaweza badili familia, unaweza badili kanisa, unaweza pindua ulimwengu ukibadilika wewe kwanza.
Nimefanya yangu, mmemaliza. Nani kiongozi kama mimi? Kuongoza watu ni mzigo, maana waeleweki. Watu wa chini siwaelewi, hakuna linaloendelea. Bosi amekuwa pilipili, ofisi imekuwa chungu kwangu. Mahusiano mimi siyaelewi, kila naye kuja na kasoro. Mpaka sasa sijafanikiwa, watu wa karibu hawatoi support. Waliofanikiwa ndugu walalamiki, wamejifunza kubeba majukumu. Change the world by changing yourself now. Change the world by changing yourself now. You can change your family. You can change your destiny. You can change your world now. If you change yourself now. You can change your family. You can change your destiny. You can change your world now. If you change yourself now. Unaweza badili familia, unaweza badili hatima, unaweza pindua ulimwengu ukibadilika wewe kwanza. Na mimi, na mimi, mbona huninyeshe? Mwambie Roho. Na mimi, imba pamoja. Na mimi, mbona huninyeshe? Na mimi leo, na wewe, mbona huninyeshe? Hebu tuimbe kwa sauti. Na mimi, na mimi, mbona huninyeshe? Na mimi leo, na wewe, mbona huninyeshe? Na mimi, na mimi, mbona huninyeshe?
Jamani, huu wimbo ni mkubwa mno. Ni wewe ndio umetunga baba? Hey, umeshaoa? Hey. Jamani, huu wimbo ni mkubwa mno, ni wa kubeba na gunia lile kubwa. Ni wimbo mkubwa sana. Hicho ndicho kinachotusumbua kwenye familia. Mama anang'ang'ana abadilishe mumewe aliyemkuta na meno 32. Baba mkali anang'ang'ana abadilishe mkewe aliyemkuta mkubwa kashapinda. Kwa hiyo huyu anataka mwenzake abadilike, huyu mwenzake anataka abadilike. Mambo yako hivyo. Kumbe napaswa kubadilika mimi. Hiyo ndio siri. Mimi nikishabadilika, niliwaambia jana jamani, mkate kwenye chai. Mimi sielewi. Badilika tu mwenzangu. Yaani hata usimuangalie yeye kwamba ana tabia gani, wala usisumbuke. Badilika tu wewe. Mungu wetu atubariki sana. Tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa neema hii iliyotukusanya mahali hapa. Tunakualika Roho yako Mtakatifu azungumze na mioyo yetu. Tafsiri neno hili ndani ya mioyo yetu Bwana, likapate nafasi na kuota na kuzaa matunda ya wokovu. Badilisha kabisa maisha yetu, kila mmoja wetu, ili akalete mabadiliko chanya katika ndoa yake, katika familia yake. Kwa jina la Yesu, amina.
Mwenyekiti wangu asante sana, uko vizuri. Yaani Yesu ana vijana, unaangalia mpaka unasema asante Yesu. Somo letu la leo, nafasi ya mke katika umoja wa familia. Jana tuliona nafasi ya mume katika umoja wa familia. Tuliona majukumu yake, yeye ni kuhani. Yeye sio mtu mdogo, yeye ni kuhani. Baba anapo paniki haelewi, anajishusha hadhi. Yeye ni mtu mkubwa sana, ni mfano wa utukufu wa Mungu, sio mtu mdogo. Mama, ukiongea na baba uwe mwangalifu, hauongei na mtu mdogo. Unajua tatizo ni hili, ni kwamba kwa vile unamfahamu sana na kumjua, basi unaona yani ni mwenzako. Hapana, yeye ni mtu mwingine. Na ndio maana huwa nasema ili ndoa yako iwe imara yenye furaha, kuweni na uhusiano za aina nne. Sio kila mara tu yeye ni mume wako, hapana. Watu wengi hawafaulu kwa sababu hiyo. Yaani wao wana uhusiano wa mke na mume tu, full stop. Hivyo mtakwama. Mna uhusiano wa kwanza ni wa mke na mume, uhusiano wenu ni wa unyumba, ni sawa. Uhusiano mwingine, yeye ni Mkristo mwenzako. Yaani mimi Urio kwangu ni Mkristo mwenzangu kama wewe uliokaa hapo. Mimi nimezoea hata tukikaa kwenye baraza labda kwenye kitu chochote, sasa nani ataenda kumwambia huyu? Naambia mimi si jirani yake nipo, ndio nakaa upande wa kule. Tena tunakaga nyumba moja afu chumba kimoja afu kitanda kimoja. Nitumeni mimi. Sasa si mmeo? Mume wangu vipi yule ni Mkristo mwenzangu. Sio kila mara yeye ni mume wangu, hapana. Yeye ni Mkristo mwenzangu kama wewe. Kwa hiyo nitafika na ujumbe, tutaomba, nitampa ujumbe wake, alafu haraka sana nachukua mimi ni mke wake. Haya, habari za kazini, ngoja nikupe kitu ule. Narudi kwenye nafasi yangu. Na uhusiano wa pili, awe Mkristo mwenzako. Tukiishi kama Wakristo nyumbani, mambo safi. Biblia kwani inasemaje? Ndugu yako akikukosa enenda. Kwani kama ingekuwa nyumbani tunaenenda, mama baba amekufanyia jambo ambalo halipendezi, ukaenda kama unavyoenda kwa Mkristo mwenzako. Mimi tuombe, mtu wa Mungu, sikukuelewa kile ulichofanya juzi. Jamani, huyo baba ataona ameoa bonge la mke mwenye akili zake. Lakini wanawake wengi anamsubiria, yani moyo unadunda, unasema anaingia saa ngapi? Anaingia saa ngapi? Yani anaingia saa ngapi? Anaingia saa ngapi? Yani ukiona kama ndio mungurumo wa gari, kama ana kigari, usema he, huyo huyo. Basi anaanza kukutana na mdomo kule kwenye kona. Ametoka huko labda na shangwe zake, anakutana na mdomo kwenye kona. Mama fulani, habari za hapa? Nzuri. Tunajua maneno ya mkato wanawake, acha kabisa. Yaani unajibu in short tu. Safi. Tai yangu iko wapi? Kwani pale ulipowekaga hamna? Jamani, angejua angekuuliza. Uhusiano wa tatu, yeye ni kaka na dada. Wangapi hapa wana dada nyumbani na kaka? Unaweza mwanamke, unaweza ukashauti kwa kaka yako. Unaweza ukaanza kumgombeza kaka yako kwa hasira. Haitokei, si ndio? Sasa na huyo unayemgombezaga na kusema kwa hasira, huoni kwamba wewe ni mkubwa kuliko yule? Tena yeye ni mwili mmoja na wewe. Si hivyo tu, ni mfano wa utukufu wa Mungu. Si hivyo tu, ni kichwa chako. Halafu wewe ndio unamgombeza ni kama mtoto wako. Sauti ile ile unayotumia kuongea na watu, sauti hiyo hiyo unatumia kuongea na nani? Na mumeo. Mwenzangu, umepita njia gani wewe? Hatufanyi hivyo. Yule ni special eti. Mtumikie kafiri upate mradi wako. Uishi kama malkia. Nyenyekea ule vya mvunguni. Uhusiano wa tatu, uhusiano wa nne, yeye ni rafiki yako mpenzi, ni best friend. Hakuna rafiki kama Urio kwangu. Ni rafiki yangu sana. Yaani ni rafiki yangu mno. Huwa nimezoea namwambia leo umeshacheka bado? Sema sasa atanichekesha nani? Nampa moja. Anacheka ambavyo ana. Akiwa best friend, unajua mtu ambaye ni rafiki yako akikukosea ni tofauti na mtu ambaye sio rafiki yako akikukosea kosa lile lile. Yule aliye rafiki yako huwa unapoozesha lile kosa, si ndio? Alafu yule ambaye sio rafiki yako kosa linakuwa kubwa. Kama baba na mama wangekuwa marafiki, nyumba zingekuwa na amani. Sasa sikiliza, katika uhusiano nne, moja inaweza ikaharibika, unyumba unaweza ukaharibika, ajali, magonjwa, unyumba haupo tena, umeharibika. Kuna uhusiano tatu zinawabeba na mtaishi tu kwa furaha.
Twende kwenye somo letu la leo. Mke ni mwanadamu wa jinsia ya kike aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, ambaye kwa hiari yake mwenyewe ameamua kuingia kwenye uhusiano wa kudumu na mtakatifu wa ndoa. Yaani umoja wa maisha na mtu wa jinsia tofauti na yake. Hiyo ndio maana ya ndoa jamani. Wanaoana ni mtu mume na mtu mke, na sio kinyume na hapo. Lakini si hivyo tu, mke ni mwalimu. Ni mwalimu wa kwanza nyumbani, malkia wa nyumba, na ndiye mama yao wote walio hai, kama mwenzi na msaidizi wa mume wake, malkia wa nyumba na mama wa watoto. Mke ni kiungo muhimu sana katika familia. Mke ni kiungo muhimu sana katika umoja wa familia. Jamani, sisi hapa ni viungo muhimu sana. Nawaambia ukweli. Niliwaambia sisi tumeumbwa kwa namna tofauti sana. Mwanaume alivyoumbwa ubongo wake anafanya jambo moja kwa wakati mmoja basi. Na ili uelewe, nakupa mfano mdogo tu. Ninyi mabinti sikieni, mtakapoolewa msitusumbue, iko hivi. Mwanaume anapoposa, akili yake yote anaiweka kwenye nini? Kwenye kuchumbia. Siku anapofunga ndoa, mwanaume huwa anafanya hivi. Hey, asante Mungu. Sasa anageukia kwenye jambo jingine, namna ambavyo wewe binti utakula na watoto wako utakaozaa. Kwa hiyo anageukia kwenye uchumi. Yale aliyokuwa anafanya, sweetie umeshindaje? Sweetie umeamkaje? Hai yani, unashangaa tangu asubuhi mpaka jioni hajakutumia message. Wanawake wengi anaanza kusema yani, mimi ningejua ndio hivi, yani kashaanza mambo yake. Hajaanza mambo yake, hayuko hivyo. Anakupenda vile vile, lakini ana jambo jingine anafanya. Hana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Ila sisi wanawake tunaweza. Kwa hiyo mwanamke mwema yeye ndio anachukua ile nafasi ya vile viuchokozi. Mwanamke ndiye anayeweza kuchochea upendo. Kwa hiyo yale aliyokuwa anafanya ndio wewe mwanamke unafanya, na ndoa inakuwa tamu kweli. Haja kutumia message tangu asubuhi akiwa kazini. Wewe vidole una vya kutuma message? Tuma message, nimekukumbuka. Mimi nampigiaga tu simu jamaa yangu namwambia nimekukumbuka, afu nazima haraka. Nasema yani wewe aliyekwambia ndoa watu wanazeeka ni nani? Ndoa uzee mwisho Chalinze. Nizeeke alafu mume wangu ataenda wapi? Mwanamke ni kiungo muhimu sana katika umoja wa familia. Huwa nawaambia wanawake wakiniletea hizo kesi, nawaambia kuna mvuvi yeyote labda ushamuona anaweka chambo kwa samaki aliyowavua? Hamna. Basi ndio hivyo. Wewe sasa umeshaingia ndani. Unajua huwa nikifunda mabinti nawaambia mwanaume anafanana kama konda wa daladala. Konda wa daladala akikuona mbali anakukimbilia, si ndio hivyo? Anakupokea na mzigo. Ukishafanya hivi kwenye daladala yake, yani amekusahau kabisa. Anasema oya, kaa vizuri kule. Sasa mimi nitakaa wapi? Kama unataka hivyo panda gari yako mwenyewe. Wewe mwenye akili yako timamu ukishaingia kwenye daladala unaangalia hivi, hapa ni wapi pazuri pa kusimama mimi? Sisumbuane na konda. Ukiingia ndani ya nyumba mwenzangu, angalia kona yako nzuri kaa. Angalia kona yako nzuri kaa, ili uweze kuona mumeo na watoto wako vizuri. Sasa sikiliza, wajibu wako mwanamke katika kuleta umoja. Wajibu wa mke mkubwa kabisa ni kuchochea upendo wa mumewe. Yaani anawajibika katika umoja wa familia kwa kulinda hisia za upendo za mume wake, kwa kumfanya mume wake kuhisi amani moyoni mwake na kuwa naye na kujenga umoja wa fikra na mawazo ya kina ya kimapenzi kati yao. Ndio kazi yako. Yaani wewe ni unachochea ili mume wako azidi si ashakupenda. Mmea ukishaupanda ni lazima upalilie, uweke mbolea, utie maji, upogolee, ili mmea uendelee kustawi na kuchanua kama ni maua. Na upendo mpaka mnapooana, ina maana ule upendo umeshaota mizizi.
Sasa endelea kupalilia hilo penzi. Wanaume hawana maneno mengi. Mwanaume anaweza akatoka kazini vitu vimemboa, anarudi nyumbani amenyamaza tu, anaangalia, anabadilisha CNN, BBC, nini, Al Jazeera, hivyo tu anabadilisha. Wewe ndio umchokoze. Umekaa tangu ukae jikoni, saa nzima limepita, huyu baba yuko hapa sebuleni. Hivi kweli unajua wewe unachofanya? Mbona usije na iko unachopika kwenye kijiko ngoja kumuonjesha? Narudi. Ukiwa na mabinti yani wala usumbuki nao. Yaani hiyo ndio kitchen party hiyo ya watoto wako safi. Watoto wanaona kwamba aha, kumbe nikiwa na mme wangu ndio vile, subiri niolewe, nitafanya kuliko mama. Kwa hiyo unamtengeneza binti yako bila wewe kufanya nini? Bila wewe kujua. Binti umemlea hovyo hovyo, unamjibu mumeo hovyo, afu unakuja kutusumbua eti siku ya kitchen party. Siku moja tu ng'ombe mnadani ananona. Sikia. Mke anawajibika kulikataa wazo la talaka lisipate nafasi akilini mwa mwenzi wake kwa vitendo, kwa kuendelea kumtii mume wake bila kujaribiwa kupima upendo wa mume wake kama unapungua au unaongezeka. Bali kila siku yeye mwenyewe atafanya yote kwa msaada wa mbingu kuwa mwenzi sahihi kwa mume wake. Umoja huu utawasaidia wenzi hawa kuelekea mbinguni. Yaani, mthibitishie mume wako kwamba hajakosea kukuchagua wewe. Hajakosea. Tunapoenda sokoni kununua machungwa, matunda, chochote kile, hivi unachukua lolote? Si unachagua eh? Kwa nini umechagua hilo linalovutia zuri? Unawaza kwamba hili lilivyo zuri nje na ndani pia zuri. Na kijana anapoangalia binti, anajua huyu binti alivyo hivi, anavyoongea, atakuwa mama mwema. Waume zetu walipotuoa, walipotupenda mpaka wakatangaza mbele za watu, walitarajia kwamba vile tulivyo nje tutakuwa ndani wazuri zaidi, wema, wakarimu, wapole, wenye adabu na heshima. Fikiria umenunua machungwa yako, umerudi nyumbani yote ni machachu. Utajisikiaje? Utajisikia vibaya eh? Ndivyo wanaume wengi wanavyojisikia vibaya, yale waliotarajia kwa wake zao hayapo. Mungu atusaidie ili akina mama tubadilike. Mpe raha mwenzako. Kuna kitu huwa hatujui. Maisha yetu ni mafupi sana. Waulize wajane, watakueleza. Waulize. Nafasi ulio nayo na mume wako ungefanya yote ili hata usidaiwe. Jambo la pili, mke ni mwenzi na msaidizi. Mke ni mwenzi na msaidizi. Mke anawajibika kuonesha umoja kwa kutoa ushauri wake katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya familia yake, kama vile shule watakayopeleka watoto wao, uanzishwaji wa miradi ya familia na mengine yanayohusu familia yao kwa ujumla. Kama mwenzi na msaidizi, anawajibika katika umoja wa familia kwa kutoa ushirikiano mkubwa utakaomwezesha mume wake kutimiza wajibu na majukumu ya kila siku, iwe katika kazi ya kuajiriwa au katika kujiajiri mwenyewe. Mkeo aoneshe umoja kwa kuinena vizuri kazi inayowapatia familia kipato, kumtia moyo mumewe zinapotokea changamoto kazini na kumsaidia kufikia malengo juu ya shirika, kampuni iliyomwajiri au mradi unaoendeshwa na familia. Aidha, anawajibika katika umoja wa familia kwa kusimamia vyema matumizi ya mali ya familia ili iendelee kuwa mbaraka kwa familia na kwa kanisa. Mama ni mkono wa msaada. Watu wengi wamezoea kusema ukiona mwanaume amefanikiwa, nyuma yake yuko mwanamke mwenye akili zenye akili. Na huyu mwanamke mwenye akili zenye akili, mume huyu aliyefanikiwa, zinaanza kwa mama yake na huyo kijana. Mama wa kijana akiwa na akili zenye akili anatengeneza mwanaume wa maana. Sikieni akina mama, wale watoto tulio nao, mtoto mdogo anayenyonya, mtoto mdogo anayeenda shuleni, anayetembea, yule si mtoto wako tu, yule ni mume wa mtu. Wewe mwanamke fulani alimtunza mpaka huyo mtoto wake ukaona bonge la mwanaume anafaa kukuoa. Tunza na watunzie wenzako.
Mtunzie binti fulani mwanaume wa maana, naye aje kuenjoy kama wewe unavyoenjoy. Sasa umemlea wakwako hovyo hovyo, wakati mume wako ni mwanaume wa maana, mama yake alimlea vizuri. Hautendi haki. Lea vizuri, huyo ni mume wa mtu, huyo ni baba wa mtu. Mwanamke ni msaidizi katika mambo ya kiuchumi. Wanawake wengine, ila najua huku kwenu hawapo, ila sehemu nyingine mwanamke akipata chake ni chake na cha mumewe chake, yaani cha mume chake na kile chake chake, hivyo hamtaendelea. Umepata 5, mwenzako 10, hizi hapa zinakuwa 15. Kwa kufanya hivyo, mama na baba mnasogea. Huwa sifurahii sana mama ambaye hata viatu tu vya mtoto, hata sare tu ya mtoto analeta kwa baba, baba fulani, mtoto siketi ime. We mama unatia aibu, unatutia aibu wenzako ujue. Mwanaume akifanya mambo madogo madogo, makubwa atafanya saa ngapi? Ndio maana wanaume wengine wanadumaa kiuchumi. Akili yake haiwazi mambo makubwa. Vitu vidogo vidogo vile hebu viwe vya wanawake basi. Sawa? Nguo za mumeo, zako, kazi yako. Umeona shati zuri, unaletea. Kuna mwanamke hata saizi ya mume wake suruali haijui. Halo. Kama upo hapa upone. Ukiona shati zuri la mumeo nunua. Soksi sijui vitu gani vile vile, vyote ni kazi yetu. Unaona, yani unaona unaleta. Tena mimi wanafanya siri. Naweka tu, afu siku ya Sabato sasa shalinyoosha vizuri. Mimi nimezoea nguo lazima yani ndio namwekea. Niko huku lakini kule zote zimefanya nini? Zimenyooshwa. Kwa hiyo atavaa tu mpaka nirudi. Hata ningeenda mahali wiki 3, atavaa tu mpaka afanye nini? Unamwekea sasa pale, nimezoea naweka ya kwangu, naweka na za kwake. Utasikia Debora, hii nguo mpya eh. Ah, hii nguo mpya sijawahi iona. Anafurahi. Na hivyo ndivyo unavyochochea, hivyo ndivyo unavyochochea penzi. Ndio kazi yetu tu sisi wanawake, kuchochea ili aendelee kukupenda. Hivyo tu, anakupenda ndio. Sasa chochea. Jambo la tatu, malezi na kufundisha. Wajibu wa mwanamke katika umoja wa familia ni malezi na kufundisha. Mama kama mwalimu nyumbani ana wajibu katika umoja wa familia kwa kuwafundisha watoto wake tabia bora yenye kufaa katika ulimwengu huu na ule ulimwengu ujao, akitambua kwamba ameungamanishwa na watoto wake kiroho na kihisia. Mke na mama anawajibika katika umoja wa familia kwa kumnena vyema baba wa watoto. Jamani, hapa kuna tatizo baya linaloendelea. Unajua akina baba wengi akiwa hivi bado kijana anaenda kazini, anakuwa na nguvu na sei, si ndio akina baba eh? Ukisha staafu nikwambie, sei yako umeiweka chini. Yaani kama vile ulivyo staafu, umestaafu na nini? Na kuwa kichwa nyumbani ukicheza. Watoto wanampenda mama yao tu. Simu, message, baba hajambo, he mama kwa aibu, huyu hapa. Shikamoo baba, unaendeleaje? Haya nirudishe kwa mama. Yaani hata mambo ya kuzungumza na watoto huna. Tafadhali usifanye makosa. Katika umri nyewe wenye watoto wadogo, hakikisha watoto wako wanakuwa marafiki zako. Na ijulikane kwamba wewe ndio provider pale nyumbani. Na ijulikane wewe ndio unahenya kazini, unaniletea pesa mimi naenda sokoni, sivyo? Unanipa pesa nanunua nguo za watoto na kila kitu. Lakini anayefanya hayo mambo ni nani? Watoto wao wanamuona nani? Si mama ndiye anafanya. Bahati mbaya sana kuna wamama akili zao nati zimelegea kidogo. Watoto wale wa boarding, kama uko hapa usifanye hivyo tena. Unamchonganisha baba na watoto wake. Baba amekupa shilingi ngapi pocket money? Amenipa 50,000. Jamani, baba John na yeye. Sasa temu nzima 50,000. Anachukua 10,000. Chukua. Mtoto anasahau anayelipa ada, anasahau kila kitu, anakumbuka 10,000 ya mama. Ndio hivyo kisaikolojia. Anaona kwamba mama anampenda kuliko baba. Umeshaleta fitina hapa. Mama anayempenda Mungu na kupenda mme wake hatafanya huo uchawi. Hapana. Mtoto anakosa mchana, subiri babako arudi, subiri babako arudi. Baba ameshavurugwa kazini, anarudi na hasira kabla hatajapumzika. Basi nikwambie leo baba John, yani huyo mwanao hivi na hivi. Baba naye ashavurugwa, lete fimbo, anachapa mtoto. Alafu kitoto kikilia kinakimbia kwa nani?
Kwa nani? Mama anamkumbatia, anampetipeti, anamwambia pole mwanangu, mimi nakwambiaga kila siku babako mkali, we uelewi. Unaona sasa hivi hapa adui wa mtoto ni nani? Baba, kamwe usiadhibu mtoto mashtaka uliyopata kutoka kwa mama. Hiyo ni fitina unafanyiwa. Mtoto huyu atakuwa na ataona kabisa baba namna gani, baba ni mkali, baba ni mkatili. Urafiki unahamia kwa nani? Kwa mama. Watoto wako huko, mama, mke wangu karibia anajifungua, mbio unakuja. Ukifika hapa Dar es Salaam, kumbe ni binti mwingine yuko Morogoro, hujamuona mwaka mzima. Sasa baba fulani, Morogoro si ni karibu hapa, niende tu. Atasema nini ndugu yangu? Haya, hao kuku na waangalie huko, lakini yani wewe utakuwa unaambiwa uangalie kuku. Kazi yako itakuwa kuku umewafungia, ikifika jioni unakumbushwa. Akina mama, wajibu wetu ni kufanya umoja kati ya watoto na baba kwa kuwa daraja zuri. Mtoto amekosa, muadhibu wewe mwenyewe. Mara nyingine unajua shida ya mtoto ni hii. Mtoto bwana umuadhibu mwenyewe uliyemzaa. Akiadhibu mwenzako unaona kama anamuonea au anapiga sana. Dawa yake ni kwamba usiangalie. Usiangalie. Mwache amwadhibu, wewe ufanye nini? Na wewe unakazana. Baba ongeza kabisa, kazidi, lakini uko roho inauma. Maana si unajua mkono wa mwanaume akinyanyua hivi ni tofauti na ya kwetu. Lakini uko roho inauma, ila unajua unachofanya. Mama, wajibu wako ni kumtengenezea mume wako uzao. Biblia inaposema mwanamke ni msaidizi wa mume wake, mojawapo wa usaidizi ni huu, kutengeneza uzao bora wa mume wako. Unajua ninyi wenye watoto wadogo hamuelewi. Watoto wakistawi, wenye nidhamu, waliostawi kimaisha, mapenzi ya mume kwa mkewe yanazidi. Yaani baba ndiye anakupenda, acha kabisa. Na watoto unajenga nyumba yao bila wewe kujua. Wakipiga simu kwa mama, mama baba yupo, kama si tuliobaki wawili tu nyumbani, mnakaa kama makumbikumbi kila mahali mpo wawili. Baba yuko hapo, akipiga kwa mama, mama yupo. Watoto wale wanaona ala, kumbe ndio ndoa zinavyojengwa. Usimfitinie mume wako. Usifanye jambo lolote kando ya baba. Unataka kuongeza, kampe baba aongeze. Lakini wewe usimpe mtoto pesa kando. Mtoto wako anatakiwa kujua kwamba hizo pesa zote ni zenu na baba, na baba ndiye anafanya hayo yote pamoja na wewe. Usiweke kitu chochote katikati yenu. Kamwe mama mwema hata ruhusu maneno hasi yanayoonesha tofauti zilizopo kati ya mume na mke yatoke kinywani mwake. Kuna akina mama anakaa tu hivi anatafuta huruma ya watoto. Yaani mimi ningekuwa na kwa kwenda mbona ningeshaenda? Mimi ningekuwa na kwenda nishaenda. Na watoto hasa wa kiume wanapenda mno mama. Wakiona mama amekaa hivi inawaumiza, wanamchukia baba yao. Usifanye hivyo. Siku moja kijana wangu, jana nani aliniita hapa Mama Heri? Ni wewe? Nani jana hapa mtu aliniita Mama Heri? Ni wewe? Yule Heri sasa yule. Ni karani wa Kinyerezi hapo. Siku moja akatuuliza, sisi huwa tunafanya anniversary Sio kwamba tunaita watu, yani wenyewe tunakumbuka siku hiyo. Kama tunaweza tunaenda kulala mahali mbali na nyumbani. Siku hiyo baba akasema tukae hapa nyumbani na watoto. Kwa hiyo baba akawaambia watoto, siku kama ya leo ndio nilimuoa mama yenu. Nakumbuka yule kijana alikuwa na miaka 17. Basi watoto wale wakasema pale vimaneno vyao kidogo kabisa, ambacho sasa ndio yuko kidato cha 6. Akasema, mimi nimewaona tu tangu nimezaliwa, mko kama mapacha tu, mimi nimewaona tu. Yeye amesema hivyo. Lakini huyu Heri yeye aliuliza jambo gumu sana. Akasema, baba, hivyo wewe ugombani na mama? Akamuuliza kwa nini? Anasema nimewachunguza sana ili nione lini mmegombana, sijawahi ona. Tukamwambia sisi kama wanadamu tunakosana, lakini hatugombani. Kugombana ni jambo jingine na kukosana ni jambo jingine. Sawa sawa. Sisi hatugombani na Urio, ila kukosana kama wanadamu tunakosana, ila hatugombani. Tukamwambia kama hujaona mpaka leo hutaona tena, mpaka utaenda kwako. Na ameenda kwake hajawahi ona. Kazi ya mama, malezi bora kwa watoto. Mwana mwenye hekima, Mithali 10 fungu la kwanza, humfurahisha babaye, bali mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Biblia inasema mchelea mwana kulia hulia wewe, utalia we mama. Watu hawatasema lile toto lile la baba fulani, hapana.
Yule mtoto yule, yule si wa mama fulani yule pale anavaga miwani yule, ndio toto lake jamani, huyu mama, yani huyu mtoto. Unageukwa mpaka na wenzako. Mtoto akifanya vizuri hata shuleni, baba huwa anasema ni mtoto wa nani? Mtoto wangu bwana, mtoto wangu. Alafu yule ambaye hafanyifanyi vizuri hamtaji. Na wengine wale ambao hawana Yesu vizuri vizuri, utasikia huyu anafanana kama wajomba zake. Hasemi kama anafanana na baba zake wadogo, anafanana na wajomba zake. Yaani huyu anafanana kabisa kama mama zake wadogo. Mwenzangu, kwenye malezi kazana. Malezi ya watoto, heshima ya mtu iko kwenye aina ya watoto alio nao, ndio heshima ya mtu. Ukristo wako utaonekana kwa aina ya watoto wako. Mama simama, shirikiana na baba. Mama mwema hali tangu tarehe 1 mpaka tarehe 30. Mama mwema anaamka usiku. Maombolezo 2:19. Unaamka, unamwambia Mungu unachotaka. Kwa hiyo elimu ya kweli inapatikana kwa neno la Mungu. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Malezi bora yatawafanya watoto kuwa watiifu kwa wazazi, jamii na kwa Mungu wao, hivyo kudumisha umoja wa familia. Kuna somo ninaliandaa, nitalirusha redioni, namna ambavyo mtoto wako anaweza asibarikiwe. Mtoto hatabarikiwa yule aliyelelewa hovyo, kwa sababu Mungu ameweka pale laana kwa mtoto ambaye hana adabu na heshima. Tungeogopa kama nini? Kwa sababu Biblia inasema nalaaniwe amtukanaye baba yake au mama yake. Sasa mtoto aliyelaaniwa anafika wapi? Kazana kulea, usiogope kwamba atalia. Mahali panapohitaji fimbo tembeza. Na ukiwa na malezi bora utachapa mtoto mwisho darasa la kwanza, labda uchapi zaidi ya hapo, kwa sababu vile unavyotaka awe atakuwa ameshakuwa tayari. Fanya urafiki madhubuti na watoto wako, marafiki kabisa, kiasi kwamba hata kama ni mvulana akipata msichana, kabla hawajafika mbali atakunongoneza. Kama ni binti akipata tu mvulana ataenda kwa baba yake amwambie, baba, unamfahamu yule kijana anayepiga kinanda pale kanisani? Namfahamu. Kwani amefanya nini? Mimi nilikuwa nakwambia tu baba, kama unamfahamu. Baba utakuwa umeshaelewa. Kwa kuwa wewe nawe ni mwanaume, unatakiwa kufundisha binti yako mitego yote wavulana wanayoitumia kwa wasichana. Tafiti zinaonesha binti anayependwa na baba yake ana uwezekano wa kubaki bikira mpaka atakapoolewa. Kwa kuwa mwanaume wa kwanza anayependwa na binti ni baba, kama ambavyo mwanamke wa kwanza anayependwa na kijana ni mama yake. Kwa kweli, kijana wangu yule wa pili huwa unakuta kwenye status anaweza kaniandika my sweetheart. Utakuta ananiita mchumba wangu. Vipi mchumba? Mwambia safi tu mchumba wangu. Fanya urafiki wa namna hiyo. We unajua unachofanya, wala sio dhambi, kwa sababu hawa watoto huwa wanaingia kwenye dhambi nyingine, si kwamba wamepanga kufanya. Anahitaji tu ile mtu fulani kumjali, anahitaji upweke ule utoke, na wanajikuta wameingia huko kwa sababu ni sumaku zinavutana, lakini huwa hawapangi kufanya huo ujinga, ila wanajikuta huyu amekosa mapenzi kwa baba yake na huyu amekosa mapenzi kwa mama yake, wanafikiri hayo ndio mapenzi na wanaingia kwenye tabu. Penda watoto wako, wako mbali, watumie message nzuri, waambie Mungu anavyowapenda, waambie unavyowaombea. Mama ni kiungo kizuri kwa watoto wake na baba. Jambo jingine, wajibu mwingine au nafasi nyingine ni kujenga mahusiano katika jamii. Mke awajibike katika umoja wa familia kwa kuunganisha ndugu, jamaa na marafiki wa pande zote. Atajifunza namna ya kuchukuliana nao ili ndugu, jamaa na marafiki wa familia wasikie maneno na lugha ya mwili kutoka kwa mke na mama ikisema unakaribishwa katika familia hii. Ustawi wa ndoa, familia, kanisa na jamii kwa ujumla unategemea uwajibikaji wa mke katika kulinda umoja wa familia yake. Yaani mwanamke anakuwa daraja na kiungo. Mume wako kazi yake inamfanya awe anarudi usiku, lakini kuna mgonjwa mahali fulani, kuna msiba mahali fulani kwa jirani, unasubiri mpaka mume wako aje ndio muende wote.
Mwakilishe. Wewe utakapokuwa unaonekana ni familia ile ile, usio unamsubiri yeye. Lakini pia wale wamama ambao tunatoa mashtaka sana ya ndugu wa mume kwa mume wako, unaharibu kabisa. Yaani mume wako hana raha, ni mashtaka tu. Leo dada yako alinitukana, dada yako alifanya hivi, mdogo wako kafanya hivi. Na waulizaga swali wanawake, hivi sisi ndugu zetu hawatukosei? Kaka zetu na dada zetu na wadogo zetu hawatukosei? Wakitukosea huwa tunaenda kushtaki wapi? Sasa sikia, kuanzia leo kule tunakoendaga kushtaki mashtaka ya ndugu zetu wakitukosea, ndiko tupeleke pia na mashtaka ya ndugu wa mume wakitukosea. Peleka kule kule. Mama yako huwa hakukosei? Akikukosea unamwambiaga mumeo, yani mama mimi, yani mama, si unaogopa, unaona aibu eh? Basi ona aibu na huyu mama. Na unajua tusichojua ni kwamba huyu mama anampenda mno mtoto wake, na mwenyewe anamuona bado vile vile mdogo. Na ukitaka kucheza karata zako vizuri sana, mpende mama mkwe. Kama ambavyo sisi ambao tayari tunawakamwana ni kumpenda mkamwana. Yaani vile mwanangu anavyonipenda siri nizidi kumpenda mkamwana. Mwanangu atanipenda hivyo hivyo. Mama, uwe kiungo cha kanisa. Mume wako hajaja, amesafiri, kanisani kuna michango. Eti wewe umekaa hivi unasubiri mume hayupo. Sasa wewe ni msaidizi kweli? Si wewe upo? Ninyi ni mwili mmoja. Kama mama yupo basi natosha. Fanya yale yanayotakiwa kwa familia hiyo na mambo yataenda. Mama, uwe kiungo kwenye jamii, kwenye familia, kila mahali. Kanisa, uwe kiungo kwa kuleta uhusiano bora. Wajibu mwingine, kujenga umoja wa familia kupitia upishi. Hey, hapa sasa. Kujenga umoja wa familia kupitia upishi. Mama, jua namna ya kupika chakula. Mabinti wetu tulio nao nyumbani, hakikisha anakuwa mwanamke. Jana nilisema hawi mwanamke atakapoolewa, anakuwa mwanamke hata kabla. Mke mwema. Ajifunze kazi zote za nyumbani. Mwanamke hata usome mpaka wapi, unabaki kuwa nani? Mke. Na mwanamke mwema ambaye mume wake anamfurahia ni yule anayecheza vizuri karata zake jikoni. Unapika chakula mafuta mpaka baba anafanya hivi ili apate mahali pa kuchovya tonge. Jifunze kupika chakula bora. Mume wako akishakuwa umri, acha kumpa wanga wanga mwingi, hahitaji. Unakaribisha magonjwa. Unamtengenezea vitu fulani hivi, kama ni samaki sasa hivi kuna vifaa vingi, wala sio unakaanga lakini bila mafuta, unachoma bila moshi, vimejaa tele. Unachoma samaki wako vizuri, kama ni kuku wako unamchoma na ndizi moja una kiazi kimoja, lete mboga za majani tele vizuri bila mafuta rundo. Baba huyu anakula anapata afya. Halafu pia ukitaka kumkamua ng'ombe vizuri, si umlishe. Kuna wanawake hawajui hata chakula vizuri, lakini anataka namna gani vipi? Wewe mwanzo wako nguvu anatoa wapi? Tengeneza vizuri basi vyakula vinavyofaa, jifunze. Wako wanawake kwa sababu mume wake anaamka asubuhi kwenda kazini, ili awai foleni, anaenda na njaa. Hapana, hilo hapana, kwa herufi kubwa no. Tafuta kitu ambacho utamwekea mume wako. Foleni zenu huku ni nyingi, hata mle kwenye gari baba anaweza tu kula. Weka kitu fulani aende nacho hata kazini. Yaani kule kazini mume wako kazi yake ni wale masekretari. Boss, leo utakunywa nini? Ah, nitengenezee, si unajua mimi msabato. Kwa hiyo nitengenezee hiyo. Analeta alafu tamu kuliko ile ya kwako kule nyumbani. Na akiileta na magoti anampa, karibu boss. Wewe ukifika unaweka hiyo hapo. Mimi niko jikoni. Hey, jamani. Hata usikae hapo ukapoza poza kidogo ukampozea. Unajua kuna vijitu unafanya mnazidi kuwa marafiki. Umekaa mezani mume wako anakula samaki, mbona usimtolee mifupa? Kuna mwanamke hapa anasema ujinga wa hivyo mimi sifanyi. Mimi ujinga wa hivyo nafanya, ndio maana na enjoy. Mbona usimchotee matonge ili apoe? Yaani umekaa tu pale unachota matonge ili apoe.
Unamchotea. Si unajua mikono yetu wanawake haiungue, ya wanaume inaungua haraka. Mwanamke tuna uwezo wa kuchukua hivi moto kuweka chini. Si mnajua wanawake? Kwa hiyo hata ugali hauwezi kuniunguza mikono yangu kama ya kwake. Alafu ni maajabu, mikono yao ni migumu lakini inaungua. Yetu milaini eti haiungui. Unamchotea vimatonge. Hiyo yote ni kufanya kujenga ule umoja na urafiki. Mwanamke unakaa mezani, unasakata matonge, hata kumwangalia mumeo umwangalie mpaka unanawa umeshiba. Ndio ana sahani yake, lakini basi hebu mchombeze. Unajua kuna mahali tunakwama wanawake. Hivyo unashindwa nini kuwa kama Delila? Delila. Katika nyumba yako kuwa Delila kwa mume wako. Mi Delila hawezi kunishinda, yule mjinga kabisa. Kwanza alikuwa hana Yesu. Kwanza alikuwa hana Yesu, ananishindaje Delila? Nimewaambia hivi, ni mkate kwenye chai. Samson akawa mgumu. Mimi akamdanganya siku ya kwanza, ya pili. Asubutu. Alivyowekwa hapa. Aha, anampetipeti. Sasa sweetie, basi niambie nguvu zako ziko wapi? Mimi hapa mwenzako mnadhiri wa Mungu. Yaani mimi sijawahi nyolewa. Mimi mwenzako kininyoa tu. Kwani mmewasahau? Mmewasahau hawa viumbe? Mungu si ndio aliwaambia wasile tunda? Alafu hawa alipoleta. Sasa si ndio hawa hawa nyie shida yenu nini? Wakati wewe sasa una Yesu, kumvuta mume wako upande wa Yesu ni rahisi mno. Ndio maana mwanamke ambaye ana mume ambaye sio muumini, Biblia imesema wazi ya kwamba anaweza kumvuta mume wake kwa tabia yake. Mama anayejali, mama mwema, mama mwenye huruma. Akikukaripia wewe inauma, si kwamba haiumi, lakini wewe unajua unachofanya. Sasa nyie wenye umri mnaojidanganya mna umri mkubwa, sijui nani aliwadanganya hayo mambo. Ukishakuwa na umri mkubwa na hamna watoto, ndio mnarudi kule mwanzo kwa kujificha ficha. Mimi huwa namchezea sana mume wangu. Naweza nikamsikia wewe anakuja, mama yuko wapi? Yuko chumbani. Naenda najificha. Anafungua mlango, anaangalia washroom sipo, anaangalia sipo. Kumbe saa nyingine hata nimejificha hata kabatini. Anaenda, yuko wapi mama? Mbona mama yuko chumbani? Hasa nilipokuwa na watoto wadogo ni rahisi kunitolea siri yangu. Baba yuko kabatini. Yaani wewe mmekaa tu hivi eti watu wazima. Watu wazima. Atapata mtu atakayemfanya utu uzima wake uishe. Na msichoelewa ni hiki. Mwanaume huwa anachakaa huku nje lakini moyo wake ni ule ule wa kivulana. Acha kuekti kizeezee mama. Usiekti kinini? Kizeezee. Huyo moyo wake, yani wewe ndio unamuona hivyo kazeeka na mvi, lakini moyoni mwake ni mvulana vile vile. Na hapa niwaambie wale wenye wajukuu. Wenye wajukuu wana matatizo sana. Wamekaa upande huu kama vile. Wana matatizo makubwa sana. Eti kwa sababu mtoto anamuita mume wake, yani babu, si ndio? Basi na yeye mke anamgeuza mume wake anamuita nani? Babu. Kwa hiyo mke anamuita mumewe babu, alafu naye mume anamuita mkewe nani? Bibi. Ukishaita babu bibi, kisaikolojia kuna kitu fulani huku umekiambia. Bibi ndani ni bibi babu, bibi babu. Na vitoto vikija kusalimia unavileta chumbani. Tena vinalala pale kitandani kwenu. Kile kitanda ni cha baba na cha mama tu. Sio mahali pa kupandisha mtoto. Kama mlishamaliza kulea, huyo mjukuu anatokea wapi? Jamani, maisha yarudi tena, ni mafupi ndio haya haya. Sasa unatakiwa kuenjoy, si kuleta mjukuu. Chukua lakini akae mahali pake. Hapo ni penu tu. Ninataka nikukumbushe habari ya Sara na Ibrahimu. Isaka angetoka wapi na wale walikuwa watu wazima miaka 90 na miaka 100? Tena Biblia inasema mwanamke alishakoma katika siku zake, si ndio? Ina maana si ni mzee? Alafu na Isaka katoka wapi? Ina maana walikuwa hawana mambo ya bibi babu, walikuwa na mambo ya mke na mume. Kwani si ushanielewa? Ushanielewa. Kwa hiyo mama, pika vizuri, lakini tunasoma katika Afya na Raha, Mama White anaandika ya kwamba kuna makaburi hatuoni yameandikwa nje, lakini yanakuwa yameandikwa na Roho Mtakatifu na malaika ya kwamba hapa mtu amejiua. Chakula.
Tupunguze vitu vya kukaanga nyumbani, sio vitu bora kwa afya, sio vitu bora kabisa, kwa sababu mfumo wetu wa maisha hautufanyi tukatembea au tukafanya mazoezi. Unatoka ndani unapanda gari, unakwenda kazini, unashuka, unaenda shambani pia unapanda gari. Hapana. Angalia vyakula vyenye afya. Vijana wanaokuwa wana mlo wao na sisi watu wazima tuna mlo wetu. Mama, punguza kula wanga. Yaani namaanisha ukikazana kula wanga utanenepa sana. Wanaume hawapendi sana mtu mnene. Sijui labda huku kwenu wapo, ila kwa kawaida wanaume hawapendi. Anapenda tu mtu mwenye nyama apate nyama za kushika, lakini sio mtu yani nene, hawapendi. Wajibu mwingine ni kupeleka injili. Wow. Wajibu wa mke katika umoja wa familia unadhihirika pia katika kutimiza agizo la Yesu la basi enendeni ulimwenguni mote. Mungu alikusudia familia iwe mazingira asili ya kutimiza agizo hilo. Lakini pia umoja na ushirikiano wa mke katika familia, haiwezekani kutimiza agizo hilo kwa upana wake bila kuwa na huo umoja. Mungu mwenye upendo na kuhusiana na wengine kwa upendo, huyo mama ataleta umoja wa familia yake. Kama watendakazi wa Mungu, kazi yetu inapaswa ianzie nyumbani mwetu. Hakuna umishionari wa kwanza kuliko ule wa kuanza nyumbani. Yaani mimi nakuja hapa nazunguka nafundisha watu wengine, alafu kule kwangu mambo yangu magumu hata watoto wenyewe hawaeleweki. Hivi utasubutu? Na ndio maana wengi hatuwezi hata kupeleka injili kwa ujirani, majirani wanaotuzunguka, kwa sababu maisha yetu wanayajua. Mama, uwe mpeleka injili. Unajua mama anayefanya kazi ya Mungu kanisani ana utofauti. Mama, fanya kazi ya Mungu, shirikiana na watu wengine kanisani kufanya kazi ya Mungu. Nimegundua unapofanya kazi ya Mungu, Mungu anafanya mambo yako. Hiyo ndio siri niliyoigundua katika kufanya kazi ya Mungu. Mwisho, tuna maswali ya kujiuliza wakina mama, wanawake. Je, mimi ni mwanamke ambaye ninakuwa mbaraka kwa familia yangu kila wakati? Je, mimi ni mama? Mimi ni mwanamke ambaye ni mbaraka kwa familia yangu? We unajua ni mambo gani ambayo ninatakiwa kuyafanya ili mimi kama mwanamke niwe chanzo cha kuleta umoja na baraka katika familia yangu na jamii inayonizunguka. Uwe mama muombaji. Hakikisha mama unaomba. Yaani watu wengi tunaomba tukiwa na shida. Niliwaambia hapa kwenye hizi semina, hakuna mtu anayefanya mazoezi ya vita wakati wa vita. Wakati wa amani watoto hawaumwi, uchumi wenu uko sawa, kila kitu kiko sawa. Ndipo mama wakati wa kufunga na kuomba, Mungu aizingire familia yako. Ni marekebisho gani ambayo ninatakiwa kuyafanya katika mahusiano yangu na watu wengine katika kuleta umoja na wa familia ya Yesu? Ni marekebisho gani ninayotakiwa kuyafanya? Kama yapo, wewe unajua na mimi najua. Mungu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie turekebishe. Ni mambo gani pia ambayo ninahitajika kuungama kwa familia yangu? Ni mambo gani ambayo ninapaswa kuungama kwa familia yangu, kwa mume wangu na watoto wangu, jamii yangu, ambayo sikuwafanyia vizuri na kusababisha mpasuko na kukosa umoja katika familia, iwe familia ya kanisa au familia yangu kule nyumbani. Wito: mke na mama Mkristo anayetawaliwa na Mungu atajali na kuheshimu wajibu huu muhimu wa kuleta umoja katika familia. Kwa kulisoma neno la Mungu na kwa maombi mengi, atafanya kila linalowezekana kujenga, kulinda na kudumisha umoja wa familia. Kwa kufanya hivi, wengi watamuona Kristo maishani mwake. Mambo ya kuombea. Karibu mwenyekiti. Mama, hakikisha unakuwa msomaji wa neno la Mungu. Hakikisha unajiwekea lengo la kusoma neno la Mungu. Unaweza ukasema mimi kila siku nataka kusoma labda chapter 2. Ukishakuwa na lengo lazima utalitimiza. Ila kama huna lengo basi utaenda tu gizani.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa neno hili zuri na lenye baraka kwa kila mmoja wetu. Natumaini kina mama tiba imepatikana sasa.
Na tunaingia katika ungo ya mwisho ya maombi ambapo tutaongozwa na watu wawili. Ombi letu la kwanza linasema tuombee wake watambue nafasi na wajibu wao katika kujenga na kudumisha umoja wa familia. Ni mwalike Elda Richard Mwakalindile atatuongoza katika ombi hili linalotuelekeza na kutuonyesha kwamba tuombee wake watambue nafasi na wajibu wao katika kujenga na kudumisha umoja wa familia. Ombi la pili litaombwa na nimkaribishe mzee wangu hapa, yeye atatuwakilisha na yeye atatuombea kwa ujumla, haswa kwa upande wa wanawake, kwamba Mungu afanye wake wawe watii na wenye heshima kwa waume kama kanisa linavyomtii Kristo. Wanawake wawe watii kwa wanaume ili kama kanisa linavyomtii Kristo. Mzee wangu utatuongoza katika maombi hayo. Basi niwaalikeni nyote wanapojongea hapa, tutapiga magoti na kuomba, na mara baada hapo tutakuwa tukihitimisha vipindi vyetu vya jioni ya leo. Karibuni sana. Na wakati tunaomba, kuna maswali ya kujiuliza yamesomwa. Kina mama, tumetambua ni vitu gani tunavyohitaji kuviimarisha katika familia zetu. Tuchukue wasaa huo pia kumwomba Mungu pale tunapoona tumepungukiwa, paweze kujazwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Karibuni.
Tuombe. Mungu wetu muweza yote, Mungu wa zama zote, uliye mahala pote, ulituumba lakini pia ulitukomboa kwa gharama kubwa ya damu yako, jina lako litukuzwe. Asante kwa fursa ambayo umetupatia kusikia maneno yako ili tukaweze kuponya nyumba zetu, tukaweze kuponya mahusiano yetu, tukaweze kuponya uchumba wetu, hatimaye nyumba zikastawi, kanisa likastawi, jamii ikastawi, taifa likastawi, lakini zaidi tupindue ulimwengu kwa sababu Mungu umebadilisha familia zetu. Kwa namna ya pekee ninawaleta wana wa kike, Mungu ambao kwa namna ya pekee umeweka kitu kikubwa ndani yako, umeweka ushawishi, umeweka uongozi, ukawasaidie. Haitawezekana kwa wao wenyewe, lakini Mungu kupitia nguvu ya Roho wako Mtakatifu kaweke kiu ndani yao ya kupenda kukufahamu wewe na kujua utakatifu wako. Maana watakapokufahamu wewe ndipo wataweza kuziongoza familia, watakapoandaa watoto kwa ajili ya uzima wa milele, watakapoandaa waume kwa ajili ya kukutumikia na kusababisha tukastawi duniani na uzima wa milele. Mbariki binti yule, mbariki mama yule, na wengine ni wajane, Mungu kawasaidie. Ninakushukuru Yesu kwamba utajibu, maana nimeomba haya katika jina la Yesu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa juma hili la maombi ya kaya na familia. Tunashukuru kwa Mama Deborah ambaye umemleta katika kanisa letu hili. Tumejifunza namna ya familia zinavyohitajiwa kuishi kwa ajili ya kuelekeza familia kwa ufalme wa mbinguni. Tumejifunza kwamba mama atakapokuwa mtii kwa mume wake, ndivyo ambavyo hata kanisa linapaswa kuwa mtii kwa Kristo, na mume naye anapaswa kuangalia mke wake kama Kristo alivyoliangalia kanisa lake.
Mambo haya yakienda sawia, basi nyumba zetu zitakuwa zimepona. Lakini tumegundua ya kwamba kama wakina mama wakipona kwa namna ambavyo tumejifunza katika juma hili, na kanisa lako kwa ujumla litakuwa limepona. Bariki Mama Urio ambaye amekuwa mbaraka mkubwa katika juma hili kwa kanisa letu, na watu hata wale wanaotufuatilia katika mtandao, tunaomba Bwana nao wakabarikiwe. Injili hii tunayojifunza hapa isiishie hapa, lakini wote tutakapomaliza juma hili tukabarikiwe na tukapate mabadiliko katika kanisa letu tunapoendelea kukusubiri unapokuja mara pili kutuchukua kwenda mbinguni. Jioni hii tunapomaliza vipindi vyetu, tunaomba Bwana ukawe na kila mmoja wetu, na wale ambao hawakuweza kuja leo, kesho Bwana tunaomba waje mara mbili zaidi ya leo tulivyo, ili wote tukashiriki katika mibaraka hii ambayo umetuandalia katika kanisa hili. Tunaomba tukitegemea kwamba utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Asante sana. Basi niweze kuchukua nafasi hii kuwakaribisha viongozi wa kanisa kwa ajili ya matangazo. Karibu.